Watu wangu, mara nyingine ni Mshamba Marekani. Leo tuongee kuhusu dating Marekani. Sasa iko hivi, kama unataka Wakenya wende utawatafuta, utawapata hizo parties na church, lakini kwa wale watu mnataka kuexplore, hmm? The good thing about America ni ati iko na kila mtu. Kuna wasichana wametoka Jamaica, kuna Puerto Ricans, kuna wazungu, Asians, Waafrika from all over. Yani unaimagine unaenda mahali everything is there, hivyo ndio kuko, hmm? Na kulingana na states kuna kwenye watu wako wengi kulingana kwenye wametoka a certain country, so wasichana wako different different nationality na wote wanaongea kizungu. So dating, kama wewe ni mtu wa kuexplore, hawa watu hawatakuja ati wapate. Utakaa hapo online kwa application. Yes, unaweza ingia application mpatane online, but the easiest way kudate other people wa nationality zingine, kama umechoka na Wakenya, najua kuna watu wamechoka na Wakenya kwa sababu umeishi Kenya hizo miaka zote, unakuja Marekani, unataka kuona wale akina Alejandro unaonaga kwa TV, unataka kuwa date. Kama ni you ladies, kama ni nyinyi majamaa mnataka kudate oh, masichana wa nationality zote, so lazima uende kwenye wako. Mostly connection kubwa utapatana na watu wa bar. Bar ndio utapatana na watu wengi ukienda kwa bar.